Asante. Kwanza nianze kwa kujitambulisha. Majina yangu naitwa Eliud Elias Gobeka, ni mwenyekiti wa vijana wa Tanzania Riggers. Mlioitikia wito wetu na kukubali kuungana nasi katika siku hii yenye furaha, na pongezi nyingi ziende kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mama yetu mpendwa, ambaye ameamua kutupa ajira zaidi ya 700 Tanzania nzima na kuwafikia wananchi wa Tanzania wote kwa mawasiliano kwa fezi zinazokwenda za USCAF. Tuna maana yake Rais Samia anatarajia kuwafikia wananchi wote vijijini kote. Kwa sisi kama Tanzania Rigger, baada ya kumshukuru rais wetu, mama yetu mpendwa, pia tunatoa pongezi kwa waziri wetu wa mawasiliano Jerry Silaa. Ni kaka yetu, ni waziri wetu, ni mbunge wetu. Kwa mfumo huo tunapenda kuzungumzia yale ambayo yanayotupa changamoto katika kazi zetu. Cha kwanza kabisa tunazungumzia mikataba. Mikataba tunaomba makampuni yote yazingatie, kwa sababu sisi ni wazalendo, ni Watanzania na pia wao ni Watanzania. Wazingatie uzalendo wa nchi katika hali ya kulipa kodi. Katika changamoto hiyo hiyo ya mikataba, kuna aina mbili ya mikataba. Kuna kazi za mwaka mmoja mmoja na kazi za muda mfupi ambazo tunategemea kwamba hizi nazo zingeingizwa katika hali ya mkataba. Baada ya hapo, tungetamani pia kazi zinazotolewa ziwe na bima, kwa sababu kazi zetu wakati mwingine tutakuja kuwaonyesha tukiwa site ili muweze kuona jinsi gani zinavyofanyika kazi na rais aweze kuona, Watanzania waweze kuona ugumu ama hatari tunayokutana nayo tunapokuwa tupo site juu ya mnara. Imagine unajenga mita 80 ukiwa hauna platform ya kusimama, yani chuma unachokifanyia kazi ndicho unachosimamia. Kwa hiyo hii ni hatari. Mungu anatusaidia, mara nyingi tunafanya kazi tunamaliza, lakini pia tumepokea vifo vingi vya vijana wetu ambavyo vimetokea, na mwisho wa siku watoto wanabaki yatima pasi na kupewa stahiki zao.
Sorry, hapo kwenye vifo ni kama vifo vingapi kwa makadirio?
Kwa makadirio mpaka sasa hivi vifo vimeshatokea zaidi ya vifo, kesi zaidi ya vifo kama 30.
Ndani ya kipindi gani?
Hapa ni zaidi ya miaka 20 tuliokuwa nayo toka tumeanza Telecom.
Endelea.
So katika hali hiyo tunayozungumzia mifumo ya uanzishwaji wa chama chetu, tumeamua kuanzisha chama chetu kwa ajili ya kutetea maslahi yetu kama mafundi minara kupitia makampuni ambayo yamekuwa yakitupa kazi pasi na kutupa mikataba. Makampuni mengine mpaka sasa hivi tunayadai zaidi ya milioni 15, milioni 30 mpaka milioni 50. Hizi ni pesa ambazo tumezulumiwa na makampuni na hatujui wapi tuende tukashtaki. Kwa hiyo kwa mfumo kama huo tukaamua kusajili chama chetu kitakachokuwa kinatambulika na serikali iweze kupata kodi kupitia mapato na matoleo ya chama. Kwa hiyo tunaomba mamlaka ya TCRA chini ya waziri wetu Mheshimiwa Jerry Silaa waweze kutupia jicho upande huu kwamba tunahitaji kila kampuni itoe mkataba kwa fundi na mafundi wote wa Tanzania waweze kujisajili kwenye chama ili kuleta ongezeko la kodi la ulipwaji wa kodi. Endapo tutafanya na makampuni au tutafanya na mafundi holela wasiojisajili kwenye chama chetu, maana yake watakuwa wanapoteza mapato kwa kulipana pesa nyingi kwenye simu, na mwisho wa siku mafundi wengine huchukua pesa na kuondoka au vifaa vya makampuni na kuondoka na kuichafua tasnia yetu kwa kuonekana sisi sote ni wezi, ili hali kuna vijana tuko vizuri na tunafanya kazi kwa weledi.
Jina naitwa Baraka Samuel Urio, katibu Tanzania Riga. Tunashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kufika kwa siku ya leo na kupokea muhtasari wetu na kwenda kuijulisha jumuiya ya Tanzania nini ambacho tunakifanya. Katika majukumu ambayo tunayafanya katika Telecom, sisi tunajenga minara, tunafanya installation ya antena, dishes na vitu vingine vyote pamoja na internet cable na kila kitu. Pia tunapitia changamoto nyingi sana wakati tunafanya kazi zetu, hasa tunapoenda kufanya site za mbugani, site za mbali, kwenye masuala ya usafiri, kwenye masuala ya wanyama hatarishi ambao wako porini na pia kati.
Endelea.
Ehe, sijui kwanza nilikuwa nimesahau hiyo point ya chama. Niendelee. Pia chama chetu kimesajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani na usajili wetu ni SA 23977 mpaka sasa hivi tuna mwaka, na pia usajili uta expire baada ya miaka 3 na tutaenda tena ku renew.
Miaka 5.
Ndani ya miaka 5, ha?
Miaka 5.
Miaka 5.
Na
Mko vijana wangapi?
wanachama wangapi?
Tuna wanachama hai zaidi ya 500 Tanzania nzima.